Leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022, majira ya saa 5 kama dakika na nusu hivi, maeneo ya Chanika kuna kikundi cha kina mama ambacho kinapewa mikopo na taasisi moja inaitwa ASA. Kwa hiyo huwa wanakusanyika wanafanya marejesho. Ilipofika majira ya saa 5:30 wakawa wamekusanya zile pesa, zimefika kama shilingi 1,500,000. Wakati wamekaa wakisubiri mtu azichukue zile pesa, katokea majambazi wawili wakiwa kwenye pikipiki namba MC 714 CLL aina ya Tevis nyekundu, wakatishia kwa silaha, wakapora zile pesa, wakaondoka. Mmoja ya wale wanakikundi akapiga kelele za mwizi. Kipo kikundi cha bodaboda ambao ni sehemu ya ulinzi shirikishi. Tumehamasisha sana mifumo ya ulinzi shirikishi, wakaanza kuwakimbiza mpaka hapa Gongo la Mboto. Yule mmoja wa wahalifu alijaribu kupiga risasi, lakini wakaendelea kuwakimbiza. Bahati nzuri yupo dereva mmoja ambaye naye ameshahamasika katika masuala ya ulinzi shirikishi, akawa block wale wahalifu wakaanguka. Mmoja akajaribu kukimbia akadhibitiwa, mwingine akakimbia na ile bastola, lakini baadaye naye akakamatwa. Walishambuliwa sana wakati wa ukamataji, na polisi waliwahi eneo hili wakaweza kushirikiana na wananchi wale kuweza kuikamata ile bastola ambaye baadaye ilibainika imetengenezwa kienyeji, lakini ikiwa kwenye maeneo ya tukio haya yamekutwa maganda matano ya bunduki aina ya shotgun na ile homemade gun, ile bunduki ambayo imetengenezwa kienyeji ina uwezo wa kutumia risasi zile. Kwa hiyo wale wahalifu kutokana na majeraha walioyapata wamepelekwa kwenye hospitali ya Muhimbili Makachero wakiwa wanafuatilia kwa karibu, lakini wote wamepoteza maisha. Nini tumejifunza? Kwanza tumejifunza jinsi wananchi ambavyo sasa hivi wanachukia uhalifu. Wananchi wa Dar es Salaam sasa hivi hawataki kabisa masuala ya kihalifu. Lakini pili, tumejifunza jinsi wananchi wanavyotoa taarifa haraka. Baada ya tukio lile, taarifa zilikwenda polisi haraka. Kwa hiyo polisi kwa kushirikiana na wananchi wale wote walijitoa na kuweza kuwadhibiti hawa watu ambao ni majambazi na wamepoteza maisha. Lakini ukiangalia kina mama wote hapa maeneo haya na wana madereva na watu wa bodaboda wote walikuwa kitu kimoja, walisema haiwezekani hawa wahalifu wakatoka. Kwa hiyo swala la ulinzi wa umma ambalo ni swala la kikatiba, swala la usalama la nchi hii ni la kila mwananchi na hasa mwananchi wa nchi hii. Hii imedhihirishwa kwa vitendo na wananchi wa Chanika ambao wameshirikiana na wananchi wa Gongo la Mboto, wakashirikiana na jeshi la polisi. Umeona wahalifu wameshindwa kuchukua nafasi. Mhalifu akiwa na bunduki na risasi amesarenda. Huwezi kupambana na nguvu ya umma ukiwa mhalifu. Na jeshi la polisi sasa hivi limeshuka chini. Jeshi liko na wananchi, wananchi wako na jeshi. Na hizi ni salamu. Hizi ni salamu kwa wahalifu. Tumepambana na watu walikuwa wanajiita panyarodi, wamepata ujumbe wa kutosha. Sasa hawa watu wanaojaribu kutumia silaha na wao watashughulikiwa haraka sana, lakini kwa mujibu wa sheria. Narudia, Wahalifu wote watashughulikiwa haraka kwa kiwango kikubwa, lakini kwa misingi ya kisheria. Ndio maana umma umeshirikiana kwa karibu sana na askari polisi, lakini bahati mbaya wamepoteza maisha. Katika ufuatiliaji ule, bahati nzuri, mmoja ya hawa wahalifu tumemkuta akiwa na kitambulisho ambacho kimeandikwa jina la Kulwa Mohamedi, Kulwa Mohamedi mwaka, ana jina lingine la Kilugha hapa ambalo bado tunaendelea kufuatilia vizuri. Kulwa Mohamedi Mwakabala. Hiki ni leseni ambayo tumekuta nayo mfukoni na anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 22, na yeye alikuwa akiendesha hii pikipiki namba MC 714 CLL ambayo ni TVS nyekundu, ambayo kimsingi imeshiriki kwenye tukio kule Chanika na baadaye akaja kudhibitiwa hapa Gongo la Mboto na umma ambao wameshirikiana na askari polisi. Hii ni homemade gun. Umeona hii? Umeona? Hii ndio amekutwa na mmoja wa wahalifu ambaye alitoka kule Chanika akiwa na hiyo pikipiki, lakini wakafika mpaka hapa. Haya ni maganda ambayo yamekutwa kwenye tukio. Nipe yote. Unaona, haya maganda yametumika njiani akijaribu kuutisha umma na askari polisi ili aweze kutoroka, lakini watu wamechoka uhalifu pamoja na bunduki hii na risasi hizi, lakini haiwezekani. Watu wamesema no, big no, hawakubaliani na uhalifu. Watu wameshachoka uhalifu. Na kusema kweli, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam hatuna huruma, hatuna huruma kabisa na wahalifu. Hatutakuwa na huruma na mhalifu, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria na umma unatuunga mkono. Lazima Dar es Salaam iwe salama na lazima amani itengamae.
Nawaambiaje sasa wale ambao wanataka kujaribu kufanya tukio hili kwa sehemu nyingine tena mkoa wao?
Wanajiweka kwenye mazingira mabaya. Watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu wanajiweka kwenye mazingira mabaya sana, kwa sababu umma umechoka uhalifu, na jeshi la polisi litatumia weledi wake kuhakikisha wanazuia kwanza vitendo vya kihalifu. Ikitokea wanajiingiza kwenye uhalifu, basi wanajiingiza kwenye matatizo zaidi, lakini tutazingatia sheria.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.